Bukoba.
Polisi mkoani Manyara imewakamata wakazi wanne wa kijiji cha Himiti wilayani Babati kwa kuvamia hifadhi ya ziwa Babati na kufanya shughuli za kilimo. Aidha, jeshi hilo linawasaka watu wengine 7 kwa tuhuma hizo za uvamizi wa hifadhi ya ziwa hilo. Waliokamatwa ni Amina Magire, Ezekiel John, Kenneth John na Isaac Buha. Tujiunge na Zakaria Mtigandi kwa simulizi zaidi.
Ziwa Babati ndilo linalotegemewa na wakazi wa wilaya Babati kama chanzo kikuu cha samaki. Vijiji vinavyozunguka ziwa hili vimeweka sheria ya kutofanya shughuli zozote ndani ya mita 200. Baadhi ya watu wakiwemo viongozi wa vijiji wamevamia hifadhi ya ziwa na kuendesha shughuli za kilimo na mifugo. Mkuu wa wilaya ya Babati kwa kushirikiana na baadhi ya wananchi wanatembelea maeneo hayo ya hifadhi yaliyovamiwa.
Sehemu tuliotoka ndio ile sehemu ambaye tuliona uharibifu ni mkubwa na viongozi waligawana.
Sawa.
Ambayo ndio sisi tunailalamikia kabisa kwamba wao walipata wapi haki ya kugawana. Na ukitoka kuna upembezoni huko ambao kuna maeneo naye ambao wananchi baada ya kuona kwamba viongozi wameshaingilia, wananchi nao wakaamua kuvamia Ndani ya mita 200.
zile mita 200.
Matokeo yake ndio kama haya leo mnavyoyaona hivi, watu wamelima kwa kutumia madaraka yao na wengine wameshaotesha. Lakini wengine sisi tukisema na sisi tulime yale ya kwetu ambayo yalizuiwa wakati huo na hifadhi, tunaambiwa msiguse.
Wananchi hao pia wanalalamikia jinsi msitu ulioko kando ya ziwa Babati ulivyoharibiwa.
Hapa palikuwa hapajafekwa na wale huwezi kupita mtu hapa. Lakini matokeo yake ndio unaona pamekuwa peupe namna hii.
Je, nini madhara ya uharibifu wa mazingira kando ya ziwa?
Kwanza maji yatakauka. Kwa sababu unapolima pale ule udongo wakati wa mvua unakwenda moja kwa moja ziwani. Kwa hiyo unapunguza hata kina cha ziwa. Hiyo ni moja kwa moja kwamba ziwa lazima litaathirika, litakauka tu kwa kweli.
Mkuu wa wilaya Babati Crispin Meena anaamuru wakamatwe waliovamia hifadhi hiyo ya ziwa Babati na pia ametoa onyo kwa wanaoendelea na uharibifu huo.
Wapo watu waliogawiwa mashamba kule wakakutwa na mita 200, wengine baadaye. Nimeagiza kama kuna mtu ambaye alipewa eneo bila muhtasari wa mkutano mkuu wa kijiji, hilo eneo linarudi kwenye serikali ya kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji hicho cha Himiti Abdalla Maulidi ni mmoja wa viongozi waliovamia hifadhi ya ziwa Babati na kuendesha shughuli za kilimo.
Basi mimi nimeamua kwa ridhaa yangu, GPS wanapokuja nayo wataalamu kupima, naomba ianzie kwangu.
Zaidi ya wakazi 900 wa kijiji cha Himiti inasemekana wamevamia hifadhi ya ziwa Babati na kufanya shughuli za kilimo na mifugo.